So I wanted to be that. Kipindi mdogo ndo unakuwa unasoma, ulikuwa unatamani kuwa nani?
That's funny. Mimi nilivyokuwa mdogo nilitaka kuwa mwanasheria. Mwanasheria mdogo kabisa. You're my friend and you don't even know that. Nilitaka kuwa mwanasheria, lakini sasa mwanasheria mamangu hakusupport sana. Kwa sababu alisema ni kazi ambayo ina mtihani, unamdefend mtu kabaka na unamdefend. Na inabidi maana na yule ndo client wako, lakini sasa kwa Mungu hiyo sasa unamtetea mtu ambaye na wewe mwenyewe ni binti, unamtetea mtu kabakwa, binti mmoja akasema, mama akasema no. Kwa mimi nilitaka kuwa mwanasheria.
Ni lini ambayo ulitambua kwamba nina kipaji na ukatambua kwamba this is what I want to do?
I think mimi si, yani sio nikwambiaje, nimezaliwa naimba. Mimi najikumbuka mdogo kabisa shule naimba. Mpaka nakumbuka mamangu alienda kunianzisha shule, kakaangu ikabidi aende shule awaambie huyu msije mkamweka kwenye kwaya sijui nini, maanake namjua huyu. Zile chekechea chekechea. Kwa sababu lazima nitachaguliwa niimbe na nikiimba walimu watapenda. Kwa yani imekuwa ndani yangu. And plus nimekuwa nikiona mama anaimba. Kwa na mimi naimba, najikuta tu naimba.
You see, ni sawa, ni kawaida.
Ehe, kwa kipindi hiko sikujua kama nitaifanya kama kazi. But I knew, yani nilijua kama mimi najua kuimba tangu niko mdogo sana, tangu niko darasa la pili la tatu huko.
Umetoka kwenye familia ambayo, as you said, ni familia ambayo muziki ipo kwenye damu. Your mother, your father, wote walikuwa ni watu wa muziki, famous people. Your brother, kaka yako alikuwa ni maarufu sana, mwimbaji. Kipindi nyie wadogo, how did that affect you? Your mother being a star.
Mama alikuwa hayupo. Muda mwingi mama hayupo. Yaani unajua ile ilikuwa inanikera kwa sababu mimi nampenda mama, unajua ile, lakini pia akipata nafasi hata ya kuja Zanzibar kututembelea, akikaa siku mbili bahati. Kwa anakuja leo labda atawaletea nguo za sikukuu, kesho hayupo. Yani kiasi ilikuwa nikitaka kwenda shule, naenda namchungulia kalala, nimemwacha kalala, kwa naamini nikirudi nitamkuta kalala. Kwa nikirudi nikiwa hayupo pale nyumbani wananitengenezea mazingira kwamba anarudi jioni. Kwa nilikuwa sielewi sasa kwa nini mama naye anaondoka. Yaani unajua iko cha kwanza ni cha pili, ile kuwa mtoto wa Khadija Kopa imenipa judgments nyingi sana shule. Yaani judgments nyingi sana. Huyu atakuwa Mswahili tu, yani unajua ile.
Anaringa.
Yani kuna kuringa first, which I wasn't. Cha pili watu walikuwa wanahisi nitakuwa shangingi, unajua kitoto fulani yani, and I wasn't. Kwa nilikuwa napata false judgments. Yani atakuwa tu Mswahili, yani unajua ile taarabu, since taarabu ni mziki wa Uswahilini, unaelewa?
Since mama anaimba taarabu, yeah. Wa Uswahilini, exactly, I get you.
Kwa hiyo unajua kuna age una grow wewe mwenyewe unaanza kuwa msichana, unaanza kuwa na swag. I believe kupitia mamangu sijaishi maisha ya shida sana.
Your mother, ukiona labda akaandikwa vibaya kwenye magazeti, because by that time social media wasn't like kama ilivyo sasa hivi. Kwa hivyo ukiona kaandikwa vibaya kwenye magazeti au kaka yako, how did that make you feel?
You don't handle it, you just live and then you know what?
Did you ask?
You can't ask things. I don't know, it's like kuna uncomfortability. Kuna umri nilifikia ambao nilikuwa yes nauliza, "Mom, did you do this?" But and then most of the things it's like, but mom didn't do this. You know she didn't do that. But yani kwa umri ule inakuwa ngumu kujua, but then it's like, but she didn't do this, you know? Kwa you get mad and then it's like inapita tu. Na ubaya wa umaarufu wa wazazi, haijalishi kwamba wewe hukutaka kuwa maarufu kwa kipindi hiko, unajumuishwa humo humo ndani familia ya watu walikuwa wananitenga sana mno, mpaka mimi kuja kukaa sawa kupata marafiki, yani kwamba ilibidi nitumie my character kwamba you know what, this is me, you take me au muame shule, maana siondoki.
Or you leave.
Sijui unaelewa.
Lakini Zuchu, nafahamu pia aside from your mom, wewe ni kipenzi cha marehemu kaka yako Omar Kopa.
Oh my God, to the best
Ulikuwa unampenda sana na yeye wewe ndo ulikuwa ndo kama mwanae.
Haya, favorite wake sana, a lot.
Yeah? Just give me a little bit.
Of how it felt.
Kwanza the last time namuona, it's so sad because the last time namuona he was perfectly fine. Alitutoa mimi na binti yake Rukia ambaye tumekuwa wote. Kwa hiyo tukawa tumeenda beach. Tuvoenda beach, mimi hapo yani ndo ilikuwa the last time I see him. Kwa hiyo tukaenda zetu shule and I don't remember so many things kwa sababu aliumwa hatukujua. Shule tulifichwa. And it seems like hakuumwa muda mrefu. Kwa hiyo alivyofariki kule shule tulikuwa tunafanya mtihani wa kufungia shule. I remember siku kwa darasa la 5 kitu kama hivyo. Kwa hiyo wakatutengenezea mazingira kwamba Zuchu, yani kipindi hiko sio Zuchu sasa ni Zuhura na Rukia, kuna kesi wamefanya. Kwa hiyo wakatuchanganya na group la marafiki zetu, wakasema nyinyi kuna kesi mmefanya, ili tusichanganyike na wanafunzi wengine, wakatuambia. Kwa hiyo nilikuwa naingia darasani sisomi, yani hatusomi mtihani. Nikiingia sina peni, sina chochote, napewa tu pale peni, nafanya mtihani. Ile siku ya mwisho it was not normal mimi kuja kufuatwa shule na Captain Komba marehemu. Akasema ingia, tunaenda Zanzibar. I was like, he, fadhali takuwa mama yuko Zanzibar. And then tulivyofika nyumbani kwa marehemu Captain Komba, ndo kabla ya taarifa habari, walikuwa wanahofia taarifa habari kwa sababu TV imewashwa pale. Wakaanza sasa kutuambia kwamba Omari kafariki. I was young and I couldn't believe it. I was like, no. I don't recall, but nilikuwa darasa la 5, sijui la 4. It was too difficult.
So around miaka 8 hapo 9.
I was so young to understand, but I knew it.
Yeah.
Yani ilichoma. And I am telling you, muda huo wanatuambia it was already, walikuwa washamzika na kila kitu.
What?
Yes. Mpaka leo silijui kaburi lake. Sijawahi kwenda na siwezi kwenda.
Kwa nini?
I just can't. Sisikilizi hata nyimbo zake. You know that.
Really? Yeah.
Yani sisikilizi. Na nikimuona mtu anasikiliza namuombaga azime, kama hawezi I leave it there, kwa sababu asione kama vile labda najifanyisha. But that is, yani unajua, kukua kwenye mazingira nilokuwa mimi, mamangu hakuwa around sana. Kwa hiyo yule ni mtu alinionyesha mapenzi direct. Yani
Kuna tissue tunaweza kupata?
it was a direct love. Yani ulikuwa unaambii kitu.
Yeah.
You know?
It's okay. It's okay.
I don't know.
You want a hug?
No, it's okay.